Ndiyo maana sasa hivi vijana wengi wanapotea. Unakuta kijana anaenda huko akila chipsi anaona amemaliza maisha, akila nyama choma anaona maisha yameisha, anaona yani yeye dunia yote inazungukia kwake, lakini kwa sababu ya ujinga ndiyo maana anafanya hayo mambo. Lakini wewe nakwambia, utajiri na heshima vinapatikana kwa Yesu. Utajiri na heshima vinapatikana kwa Yesu, maana yeye anasema dhahabu na mali na fedha vyote vyapatikana kwangu. Anasema Zaburi ya 20 mstari wa 7 kwamba hao wanataja magari, hao wanataja mafarasi, hao wanataja ng'ombe, hao wanataja, lakini sisi tunalitaja jina la Yesu na kulitangaza, kwa sababu Zaburi ya 139 inasema kwamba ataurejezea uzee wako kuwa kama ujana, wenye nguvu, wenye kustawi. Na mimi nakwambia kama Zaburi ya 139 inavyosema kwamba akurejezee afya yako, akutolee magonjwa yako, uwe kama kijana, uwe mwenye kuchangamka. Na mimi nakwambia leo kama Isaya ya 56 inavyosema kwamba yeye ametoa magonjwa yetu, ametoa fadhaa yetu, ametoa kila kitu chetu akaweka msalabani. Maana anasema katika Mathayo kwamba tulete mizigo yetu yote tuweze kumtwika yeye. Nami nakwambia hivi leo, hebu leta mzigo wako wote uweze kumtwika Yesu. Kama ni mzigo wa kuvamiwa na wachawi, kama ni mzigo wa kuvamiwa na mapepo, wa kuvamiwa na mizimu, hayo madhabahu ukija hapa, hayo madhabahu yatavunjwa kwa jina la Yesu. Maana ukisoma katika ile Waefeso sura ya 4 anasema kwamba akakivunja kile kiambaza kilichotutenganisha mwanzo na yule Mungu, na hiyo madhabahu na kuhakikishia hivi leo ukija hapa itavunjwa, itavunjwa. Maana Mathayo anasema kwamba Yesu alivyokufa msalabani, lile pazia la hekalu likapasuka, likapasuka. Na mimi nakwambia hivi leo ukija kwa Yesu, huo mnyororo wa magonjwa, huo mnyororo wa kufilisika, huo mnyororo wa chuma ulete, nakwambia hivi leo ataupasua, ataupasua, ataupasua hayo madhabahu. Nakwambia hivi leo, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, maana yeye ndiye anayeweza, yeye ndiye anayetosha, yeye ndiye anayeganga, yeye ndiye anayetajirisha, yeye ndiye anayefanya uweze kuona mambo ambayo hujawahi kuyaona. Ndiyo maana hiyo akili ulionayo ni Yesu tu amekujalia, ni Yesu tu amekujalia, maana yeye anasema amewafanya waweze kutokuelewa mambo ya kimungu, lakini ya kidunia akaweza kuwapa. Ndiyo maana ukiangalia wazungu wengi wanajua mambo ya dunia, lakini mambo ya kimungu hawayajui, kwa sababu wamejiweka sana sana katika mambo ya kidunia, lakini katika mambo ya kimungu hawapo kabisa. Na mimi nakwambia hivi leo, mkimbilie Yesu uweze kupata uzima na amani. Nakwambia hata na Danieli mwenyewe, sio kwamba alikuwa na akili sana, sio kwamba akili zake nyingi, ufahamu wake mwingi uliweza kumfanya kuwa mwenye haki. Hapana, kwa sababu alijinyenyekeza kwa Mungu, akashuka, akasikiliza wale wazee waliopita, akasikiliza maneno kutoka kwa Mungu, maana anasema neno ni Yesu mwenyewe. Yeye alisikiliza neno ambaye ni Yesu, akaweza kustawi huyo Danieli. Maana ukisoma Danieli ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza inasema kwamba katika ile nchi kulikuwepo vijana wanaitwa Danieli, Meshaki na Abednego. Walikuwa ni vijana wenye akili, wenye ufahamu, wenye elimu, yani wana akili nyingi, wanajua ujuzi mwingi, wana ufahamu. Kama Isaya sura ya 11 mstari wa 2 inavyosema, Mungu akujalie roho ya ufahamu, roho ya akili, Mungu akujalie. Ndiyo Mungu aliyomjalia Danieli. Na mimi nakwambia hivi leo, sio kwamba Danieli ile akili yake Mungu aliyomjalia ni kwamba ilisababisha awe mwenye haki.
Ni kwamba huyu Yesu aliyechinjwa hata huu msingi wa dunia haujaweza kutokea, ndiye aliweza kumtetea Danieli hata katika hayo mambo magumu yaliyokuwa yanamkabili. Na mimi nakwambia hivi leo uweze kumkimbilia huyu Yesu, maana huyu Yesu ni yule yule jana na leo hata milele. Yeye habadiliki, yeye hasukwisukwi, yeye haishiwi muda. Yeye sio kwamba amemwekea garantii kwamba baada ya miaka 4 atakuwa ameisha. Yeye sio kama wanamchagulia kwamba wanamchagua, wanampigia kura. Hamna, Yesu mwenyewe hawampigii kura, bali yeye anadumu vizazi na vizazi, maana yeye ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu Baba, upande wa kulia wa Mungu Baba ameketi pale, amesubiria kuja kuhukumu wale wafu na wazima, wale waliotenda mambo mazuri na mabaya, aje wahukumu. Bwana Yesu asifiwe.